Ajabu sana. Unataka upambane na umaraya wa mume wako ha, kwa sababu yeye anatembea ovyo ovyo, asifikiri mimi sipendwi, na mimi ngoja nitafute, hata kama mimi skrepa nitapata skrepa mwenzangu. Mama, tulia, lea watoto, tulia, lea watoto. Ukianza kupambana na huyo mme wako hamufiki mbali. Kama yeye ni malaya, mwachie wimbo wake, usimbe beti la pili, mwachie yeye aimbe mabeti yote mpaka mwisho wimbo wake wa umalaya. Tulia, lea watoto, kwa sababu kitu ambacho hakiko ndani yako ukikilazimisha huwezi hata kufanya kwa raha. Ndio maana tumeamua msaliti mke mume wako na wewe ukatafute mwingine, lakini mbona huna raha? Unafanya nje ya ndoa huna raha, unatoka huku unalia machozi, kwa sababu umalaya hauko ndani. Amen. Na wengine anasema mchungaji, mimi sikuwa malaya, aliyenisababishia ni mume wangu. We ni malaya tu. Mbona wako wengi wanawake ambao waume zao hawajatulia, wao wametulia. Usitafute kisingizio. Ndio wale wanaume wanasema, unajua mchungaji, hatupendi kuchepuka, hatupendi kwa nne. Unajua mke wangu ana kiburi sana. Kuna watu wanaishi na tumama tuna kiburi kuliko shetani, lakini wametulia, hawajachepuka. Ndio kuna tumama tukorofi, shetani akasome kasumbufu. Msifikiri wa baba ambao wanakaa humo wanacheza bao kwake tei, kwake. Msifikiri wanapenda. Nyumbani hakukaliki. Nyumbani kuna kamama kajini mtu kapepo, akiingia tu ndani kanaanza mdomo pepe pepe pepe, mpaka mwisho mwanaume anajiuliza, aka kavuvuzela kavuvuzela aka nitaishije nako? Mnafahamu vuvuzela? Kuna tumama tuvuvuzela, ndio unakuta mume yuko tu barabarani, we nyumbani saa 2 sasa nitaenda, ngoja nicheze. We saa 3 nitaenda, nitaenda. Kumbe anasema nikakute kamerara.